Usisahau rangi unaitaka na size. Sema unataka size gani? Kama hujui size yako, mwambie akupe size yako.
Bwana Bigi, ndugu yangu, nakuona wewe umechagua blue bwana.
Sema gani kama hujui akupe size yako anajua yeye.
Bwana, kwa kweli kwa hizi jezi zinatisha. Yaani sio blue tu. Mimi na blue na nyekundu nyingine hii hapa naomba nikuoneshe. Zote hizi yani nyeupe nimeiacha lakini bado roho inaniuma. Maana zote zinastahili. Yani tulikuwa tuna shida na jezi, sasa zimekuja jezi. Unajua kuna nguo na kuna jezi. Hizi ndio jezi ambazo kwa tunazihitaji siku zote miaka yote.
Wale ambao tayari wameshaangalia tayari muda.
Pongezi kwake Sunderland. Hajatuangusha kwamba ameichukua nafasi na ameitendea haki. Nadhani unaona siku ya leo kila mmoja anaburudika, yani na anapata jezi anayoitaka na iko quality yani. Yani nimevua nguo yangu ya nyumbani, yani nimeona haina maana, sasa hivi nimevaa hii. Yani hivi haivuliwi tena sasa hivi.
Bwana umewaka ndugu yangu, umewaka ndugu yangu.
Unaona? Yani mwanangu hapa nikifika kwa wako yani sasa hivi napokelewa. Yani naonekana nang'aa yani. Jezi sio kitu kingine ndugu yangu.
Uzi wa blue umepoa.
Unatisha, unatisha.
Umesema
Yani wakati nakuja nimekutana nao hapo wenyewe, yani wanabishana, da tumeanguka safari hii.
Wakina nani hao?
Si jirani wameanguka.
Wanasema kwenye nini?
Yani wamekubali jezi. Yani kimoyoni wamekubali wenyewe kwa wenyewe, bwana safari hii Simba wametunyoosha. Sasa tunawanyoosha kwa jezi, tunawanyoosha kwa wachezaji. Yani ubabe tunauendeleza. Yani ule kumchukua mchezaji airport tunaendelea nao, kwenye jezi tunaendelea nao, yani mwanzo mwisho. Yeah.
Kwa hiyo kote kote mnawanyoosha.
Yaani tunanyoosha kote kote, hamna sehemu tutakaoacha.
Umesema kwamba kuna mmoja akatoa jezi na kuna mmoja akatoa nguo. Sasa nguo na jezi ni ipi hapa? Mtu tueleweshe vizuri.
Yaani nguo na jezi ni vitu tofauti, kwa sababu ukivaa jezi, jezi inatakiwa kwanza iwe quality. Alafu angalia jezi unaiona ukishika. Sasa nguo ndo kama hii, unaona hii? Hii ni nguo, sio jezi. Sawa?
Hebu onyeshe uone.
Si hapa.
Hiyo nguo.
Hii ni nguo. Sasa hii ndo kama walotoa wale wenzetu.
Kwa hiyo wale wametoa nguo, nyie mmetoa jezi.
Hii ndo jezi. Unaiona? Yaani ukishika hivi, hii hata ukifua na maji ya chumvi haipauki.
Bwana, kwa mara ya kwanza jezi inaenda kuzinduliwa kwenye kilele cha Afrika, mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mount Kilimanjaro, ndugu yangu.
Yes. Yeah. Yaani siku zote Simba ni watu wa kuandika historia. Na kila siku Simba ni kazi yetu, kwa sababu huwezi kuwa mkubwa bila kuwa mbunifu. Kwa hiyo ukubwa wetu unaotupelekea tunakuwa tunafanya ubunifu kila jambo. Leo tumezindua katika mlima wa Kilimanjaro, lakini naamini msimu ujao inapoenda kuzinduliwa sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo hii ndio Simba. Yaani ukubwa wa Simba hauwezi kuja tu kwamba kiholela holela, unakuja na kutokana na uweledi wa viongozi tuliokuwa nao, wabunifu wa kuisababisha yani Simba izidi kuonekana iko juu. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu, wametuaminisha yani sisi.
Safari hii alichokifanya Sunderland na uongozi wa Simba kumpa dili Sunderland hili la jezi, una kitu gani cha kuambia?
Tunawapongeza viongozi, hawajakurupuka, walikaa kwa kutulia, wamemwangalia nani wa kumpa itenda, na aliyopewa tunaweza kusema kaitendea haki. Yaani mpaka dakika hii ana alipofeli, tunampongeza aendelee hivi hivi. Na Sunderland katuambia katuvisha hii ya ligi, atatuvisha klabu bingwa, atatuvisha ya shirikisho, atatuvisha ya mapinduzi. Sisi tuko kwa ajili ya kumuungisha yeye. Yeah.
Ukifananisha ya msimu huu na msimu uliopita, lakini pia kufananisha ya Sunderland na ya Vunja Bei, ndugu yangu, toa credit zako hapa.
Yeah. Mimi Sunderland kwa safari hii nampa hongera. Hata nani alitoa nani Vunja Bei, lakini kidogo wamezidiana kidogo. Sunderland katulia kidogo. Ya Sunderland katulia kwa sababu ukiangalia mkato wa jezi, jezi inakuwa mkato namna hii. Ya mwaka jana ina mkato wa kuna nini, ule kwa sio mkato mzuri.
Bigi hiyo ipauki.
Bana, hii maji ya chumvi hapa kama hapa nakanifua sasa hivi uone. Yaani nakanifua na maji ya chumvi sasa hivi hapo naileta. Hii haipauki. Hii jezi. Hii jezi. Umeona wale wenzetu? Ile jezi yao ukifua huku inakuwa kama nani hivi. Hii angalie mwanangu.
Kwa hiyo kusema zile zao walionunua mwanzoni zishapauka.
Zile zishapauka. Hapo zile zimewekwa urembo chini ya kiuno hapo.
Yaani tofauti ya jezi, jezi haina maurembo chini ya kiuno. Sasa unawekaje jezi chini ya kiuno maurembo, unamaanisha nini? Hapo ndio ilipofeli.
Wanakwambia kwamba kuna baadhi ya wanasimba wanakwambia eti tamasha lao bwana limezimwa na jezi, kuna kibegi tu cha mlima Kilimanjaro ambayo kimepelekwa.
Sasa kwa taarifa nilizokuwa nazo leo jezi, kesho kuna jambo jingine. Yaani Simba leo tunavaa jezi, kesho kuna jambo jingine.
Unataka useme
Wakae tayari.
hiyo si roho mbaya hiyo ndugu yangu?
Tena kesho jambo kubwa.
Hiyo roho mbaya ndugu yangu hiyo.
Yaani hii ndio Simba na ndio kubwa wa Simba.
Mbona kama mnataka kuharibia shughuli, sherehe?
Kila mtu anafanya mambo yake. Wao wanafanya mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Sisi tuko kwenye utaratibu wetu. Leo jezi, kesho kuna jambo kubwa linakuja kesho. Litasimamisha mji huu.
Mtupokose kidogo ndugu yangu.
Hiyo ni siri surprise. Hiyo surprise ya kesho itasimama. Yaani wale wenyewe walikuwa wanaenda kwenye shughuli yao watakaa kulifuatilia la Simba. Yes.
Ukija kwenye usajili ambao umefanya Simba Sports Club msimu huu, tumezisifia sana jezi. Uwanjani unaiona mambo yaenda kuwa yamo.
Bwana yaani Simba safari wamezamilia. Viongozi wamezamilia. Wamesikia makelele ya mashabiki. Wameenda kutibu kelele za mashabiki. Viongozi tunawapongeza, hawana sehemu waliofeli. Viongozi moja kwa moja tuko nao pamoja. Hii Simba ni kitu kingine. Yaani inatembea hiyo baba. Baba.
Kwa unaenda kuiona Simba ikiwa nzuri zaidi.
Vibaya mno. Ndio maana nakwambia yani kesho kuna surprise nyingine. Hiyo surprise ni ya mchezaji. Hatuongei ni nani. Lakini sasa tunazidi kuweka vitu. Yaani kuna watu na watu wanakuja wanajaa. Yaani kuna watu wanakuja kujaa pale. Yeah. Yaani ndio Simba. Kwamba unatoa mtu unaingiza mtu. Yes.
Unatoa mtu ukiangalia watani zako
Unaingiza mtu. Kazi wanayo.
wamesajili lakini hao.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe. Wale wamechukua namba 6. Wewe unaona jezi namba 6 ikavaliwa na winga. Ukiona hivyo ndio ushafeli.
Bigi.
We namba 6 ilikuwa imetangazwa anaenda kuvalishwa winga. Winga mwenyewe kishachoka. Namba 6 sehemu yake inajulikana kazi yake. Namba 6 unampaje jezi mtu anacheza winga?
Kwa unaposema umepotea.
Wamepotea. Yaani chanzo cha kufeli kwanza unaanza kufelia hapo. Kwa hiyo wamefeli.
Kwa una neno gani la kuambia sasa?
Neno langu ninalowaambia tujipange twende kwenye ligi. Na safari kama ulivyosikia kafu, safari ukifeli kule moja kwa moja unashuka. Hakuna kuja shirikisho. Kwa hiyo twende sasa. Tukajipange tukaone nani amesajili na nani ameokota.
Bwana, shukrani Bigi.
Asante sana ndugu zangu.
Badeni. Baden, shabiki wa Simba lialia ndani ya uzi mpya wa Simba ndugu yangu.
Na ndugu yangu nimepata tabu sana, nimekaa foleni sana toka saa 7 mchana, mimi niko hapa nasubiria jezi. Lakini namshukuru Mungu alhamdulillah, nimepata jezi yangu ya Simba na hisi leo naenda kulala na amani na furaha kwa sababu baada ya kupata jezi yangu. Yaani ngoja nivae kabisa.
Hebu itinge kwanza.